Tumefika eneo la uchimbaji hapa Sobora Magenge, eneo ambalo kulitokea ajali ya watu wa Tanzania wenzetu, Wanageita wenzetu wawili kufukiwa na udongo wakati wakiwa katika kazi ya kuchimba dhahabu. Tumefika hapa kujiridhisha na kwamba eneo hilo ambalo walikuwa wakichimba wenzetu hawa waliofariki ni eneo ambalo zile duara zilikuwa zimefungwa, zimesimamishwa kuchimbwa dhahabu. Lakini wenzetu kwa bahati mbaya waliingia kwenye duara hizi usiku na kuchimba dhahabu, ndipo pale maafa na ajali zilipowakuta. Lakini pia tumeangalia na jambo ambalo ni kubwa sana kwamba mwenye leseni kwa namna ambavyo hizi duara hizi amezimanage baada ya kuzifunga si sahihi. Duara ambazo zinasemekana zimefungwa, hazitumiki, hazichimbwi, ufungaji wake, usimamishaji wake haukuwa sahihi. Ni maheshimo, ni maeneo ambayo yako wazi ya mtu yeyote kuingia na kufanya shughuli hiyo. Lakini pia maeneo hayo pia ni hatarishi, ni mashimo na maeneo ambayo kidogo kiusalama wa watu wenyewe, wa mifugo na sasa watoto. Hapa ni makazi ya watu, lakini ni shida kubwa sana. Nimemhitaji kwamba kesho asubuhi Jumatatu aende akaripoti kituo cha polisi ili atuambie vizuri ni kwa nini ameachia mpaka matukio haya ya ajali yamefanyika na kwa nini hafanyi kusimamisha na kufunga hizi duara katika hali ambayo ni sahihi. Lakini bado nimezihitaji na kuziagiza mamlaka zetu za Tume ya Madini kufanya kazi kwa karibu na kufuatilia kuona leseni ipi, duara zipi zimefungwa, na kama zimefungwa au kusimamishwa, je, zimesimamishwa vizuri na kihalali na kiusahihi? Hicho ndicho nimetoa maelekezo yangu.